My name is Hannington Stuma. I'm the Dean of Students here at the Bungoma National Polytechnic, and I want to take this opportunity to thank God for this day, because it's a day that the students are exercising their democratic right by electing their leaders, that is Student Governing Council. We began the day very early today in the morning at around 6, and so far so good. The voting is going on, and I'm happy that the entire student body, they are calm as they do the voting. So later on we'll do the tallying so that we get to know who are the leaders for this year 2026. The compound is calm. We have enough security. We have three levels of security. We have the external security, which is the police group. They are around, quite a number. And apart from that, we also have the internal college security, a company called Salama, which was contracted to offer security within. They are also there. And also during this process, we usually recruit student security. So we have 15 of them. They usually assist us as we carry out the process. So generally, I can say the security so far is okay, is sufficient enough to enable the process to go on smoothly.
Mkuu wa shule hii yetu mwaka uliopita, na mwaka huu nimekuwa mgombea wa kiti cha urais, na jinsi mnavyoona tumekuwa na kampeni za amani kabisa, kura zimepigwa, kwa sasa tunaelekea kufunga, na mimi kama Bill natarajia kwamba matokeo yatakapotoka, mambo yatakuwa sawa kabisa, na nikipata hiyo nafasi kama rais wa shule hii ya Bungoma National Polytechnic, mimi nitahakikisha kwamba ile amani tumekuwa nayo mwaka uliopita tunajaribu kuendeleza kabisa, wanafunzi wajisajili mitihani, mambo na barabara zijengwe hapa. Student center tumekuwa na changamoto hapo na kupata hata maziwa peke yake ama kalamu kwa shule. Mimi nitahakikisha kwamba imejengwa ili hata sisi kama comrade tukue tukifanya biashara pale. Ya, jambo lingine mkinipatia hiyo ama nikifaulu kupata nafasi kama rais, mimi nitahakikisha kwamba napigania haki ya comrade, haki ya kuona mitihani. Tumekuwa na changamoto ya kupata matokeo yetu, unafanya mtihani lakini sasa matokeo yanapotoka unapata ya kwamba wanakuambia lazima ulipe school fees yote ndio access results. Mimi nitahakikisha ya kwamba hiyo ni haki yako, wakikuruhusu ufanye mtihani then ni haki yako, lazima ukaweze kutazama ujue umepata nini. So hiyo tu ndo mambo yenye mimi nikipata hiyo nafasi nitakuwa nafanya na mambo mengine. Ya, asanteni sana, wacha Mwenyezi Mungu awabariki.
Maybe ujumbe wako kwa makomrade.
Comrade Power. Power. I'm Emmanuel Msibulo. Na mimi nimetarajia matokeo mazuri kwa sababu huu muungano wetu mimi Andrew na Mika tumeona kwamba sisi tunaweza saidia comrade, na kwa sababu tumekuja pamoja ili tukaweze kushirikiana na kuweza kusaidia comrade. Lakini mambo na administration ya kutuchukulia sisi viongozi, hii kama comrade tumekataa, tumesema kwamba lazima sisi pia tuchukue viongozi, bali sisi administration kuchukulia sisi viongozi. Lakini sasa manifesto yangu labda yenye naweza sema ni kwamba the voice of comrade lazima isikike na ifanyiwe kazi jinsi wanavyotaka.
Naitwa Mika Wabwile Mangeni. I'm the People's President in Bungoma National Polytechnic and an opinion leader. Today we have had a very important exercise in the constitution of our school. Today we have been tasked to elect new leaders of the Students' Council. Now, since we began in the morning, we have so far had a smooth exercise. We have not witnessed any cases of violence and disruption to our electoral system. And we hope that our candidate, who is Emmanuel Musibulo here, is going to emerge victorious with a very huge margin. That's what.
No project.
Today, comrades have been given a chance to decide who becomes their leader.
Exactly.
We have seen intimidation before from the administration. The administration has frustrated top candidates in this race. But today, we have decided to unite as the comrades fraternity and fight for our justice. We have managed today to unanimously reject the school administration project and elect a president that we can be able to account as the students.
Emmanuel Musibulo.
None other than Emmanuel Musibulo. Yeah. So elections are almost closing. We have like 1 hour to the end of the session. Then counting will begin. We expect the school has beefed up enough security. We are only calling upon the police officers to exercise sobriety and maturity when handling comrades, because we have seen incidences in the past where police officers orchestrate violence, then they began tear gassing students around so that we engage in running battles. Today we have demonstrated that we are good, we are peaceful, and we want police to emulate that and be mature enough not to tear gas us off today. We want to be here and listen when our candidate shall be announced so that we celebrate as Bungoma National Fraternity.